Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, unajua ya kwamba Bwana Yesu atarudi? Na je, unangojea kuja kwake vipi? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24 kifungu cha kwanza hadi cha 14. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na kwa mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utugu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hebu tuendelee tusome kifungu cha 36 hadi cha 41. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa na kuoa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasiitabue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Bwana Yesu ananena na wanafunzi wake na kuambia juu ya kurudi kwake na juu ya mwisho wa dunia. Dunia hii ni ya Mungu na mambo yanatendeka kulingana na mpango wake. Bwana Mungu anayo kalenda na amechora yale mambo yote ambayo yatatendeka na yanatendeka kama alivyopanga.
anafuata kalenda yake. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 kifungu cha 13, utasikia Bwana Mungu alivyomwambia Ibrahimu. Akamwambia ya kwamba watoto wake watateswa kwa muda wa miaka 400. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Wana wa Israeli walienda katika nchi ya Misri na wakawa watumwa huko kwa muda wa miaka 400. Mambo yakatendeka kulingana na kalenda ya Bwana Mungu. Kipindi hicho kilipoisha, Bwana Mungu aliwatoa wana wa Israeli huko na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Lakini kabla wafike huko, Bwana Mungu alinena na Musa na kumwambia ya kwamba watakapoingia katika nchi ya Kanani itawabidi kuiweka Sabato. Miaka 6 watailima nchi yao, lakini mwaka wa 7 watapumzika. Mwaka wa 7 hawatalima, wataiacha nchi ipumzike. Unaweza kusoma habari hiyo katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 25 kifungu cha kwanza hadi cha 4. Wana wa Israeli waliendelea na safari yao na wakafika nchi ya Kanani. Lakini wakati walipofika huko walimuasi Bwana. Badala ya kuiweka Sabato kulima miaka 6 na mwaka wa 7 kupumzika, wao walilima miaka 6 na hata mwaka wa 7 wakaendelea kulima. Pamoja na hayo walitenda dhambi zingine na hata wakaabudu sanamu. Bwana Mungu akawatumia manabii lakini hawakuwasikia. Ndipo alipomtuma nabii Yeremia na kuwaambia Waisraeli wa Yuda ya kwamba wataenda utumwani katika ufalme wa Babeli na ya kwamba watakaa huko muda wa miaka 70 ili nchi ipate kupumzika. Kwa muda wa miaka 490 hawakuweka Sabato. Na kwa hivyo Bwana Mungu alihesabu na akaona ya kwamba kulikuwa na miaka 70 ya Sabato ambayo Waisraeli hawakupumzika. Baada ya kunena nao na wao kukataa kumrudia, aliruhusu waende Babeli na kuwa watumwa huko. Na walipokuwa wakiendelea na maisha ya utumwa na nchi yao ikipumzika, Bwana Mungu akanena na nabii Danieli na kumuonyesha vile mambo yatakavyokuwa mpaka mwisho wa dunia. Hebu tusome kitabu cha Danieli mlango wa 9 kifungu cha 25 na cha 26. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na hadaki, naam, katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa bali, yani Masihi atauawa. Kama vile Danieli alivyotabiri, amri ya kutengeneza na kujenga upya mji wa Yerusalemu ilitolewa, na yule ambaye aliitoa alikuwa mfalme Artashasta. Kutoka wakati huo hadi wakati ambapo Masihi ageuawa, kulikuwa kuwe na majuma 7 na majuma mengine 62, yani kuwe na majuma 69, na hayo ni majuma ya miaka. Ukifanya hesabu utaona hiyo ni miaka 483. Mambo yalitendeka kama vile Danieli alivyotabiri. Miaka hiyo ilipoisha, yaani Wakati juma la 69 lilikuwa likifika mwisho wake, Masihi aliuawa. Bwana Yesu alisulubiwa msalabani na akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Na wakati Bwana Yesu alipokufa msalabani, kilianza kipindi kingine, kipindi cha neema. Hicho kipindi kikawa katikati ya juma la 69 na juma la 70. Na hicho kipindi muda wake haujulikani. Wakati hicho kipindi kitafika mwisho wake, yaani kipindi cha neema kifike mwisho wake, ndipo Bwana Yesu atakaporudi duniani kulinyakua, yani kulichukua kanisa lake. Na hapo ndipo juma la 70 litakapoanza. Hapa katika Mathayo mlango wa 24 tunamuona Bwana Yesu akinena na wanafunzi wake akiwa katika mji wa Yerusalemu, na anawaambia kuhusu kurudi kwake na kuhusu mwisho wa dunia. Anawaambia ya kwamba dalili zitaonekana ili wajue ya kwamba kuja kwake kumekaribia na ya kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Akawaambia ya kwamba makristo wa uongo watakuja. Akaendelea akawaambia ya kwamba kutakuwa na vita na matetesi ya vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko ya nchi, Wakristo watasalitiwa na hata kupata dhiki, Wakristo watauawa na watachukiwa kwa ajili yake, yani kwa ajili ya Bwana Yesu. Akaendelea akawaambia ya kwamba watu wengi watajikwaa na wengi watasalitiana, wengi watachukiana. Akaendelea akasema ya kwamba manabii wa uongo watakuja na maasi yataongezeka, nao upendo wa wengi utapoa. Ukiyatazama mambo ambayo yanatendeka duniani, utaona ya kwamba dalili hizi zote zimeonekana. Na Bwana Yesu anaendelea na kusema ya kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote na mwisho utakuja. Hilo ndilo jukumu letu siku hizi za mwisho. Tunastahili kuihubiri habari njema katika dunia yote. Na ili uweze kuihubiri habari njema, itakubidi umpokee Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Unastahili kumwamini Bwana Yesu. Bwana Yesu atarudi kulingana na mpango wa Bwana Mungu. Ule muda ambao umewekwa katika kalenda ya Bwana Mungu ukifika, Bwana Yesu atarudi. Swali ni je, uko tayari? Ili kuwa tayari, inakubidi kumwamini Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako na kuwa ukiieneza habari njema. Kunayo hadithi ya mtu aliyewagojea wageni. Mtu mmoja alikuwa akiwagojea wageni, na alipokuwa akiwagojea, alinena na watu wengine na kuwaambia ya kwamba hao wageni ambao walikuwa akiwagojea ni wageni wa heshima na atawachinjia kondoo. Na alipokuwa akiyasema hayo, jogoo alikuwa karibu na alikuwa anasikiliza kwa makini sana. Jogoo alipojua ya kwamba kuna wageni wanakuja na wakija watachijiwa kondoo, akawa na furaha sana na akawa akipasa sauti na kusema ya kwamba wageni wakija, kondoo atachinjwa ili wageni washerehekee. Jogoo akaendelea kupasa sauti huku akigojea kwa hamu wageni wafike. Naye kondoo kusikia ya kwamba wageni wakija atachinjwa, akawa na huzuni sana. Yeye akawa anakaa kimya akiomba sana asije akachinjwa. Wakati uliokuwa umegojewa sana ulifika na wageni wakafika. Wageni Wakaingia ndani ya nyumba. Wakati jogoo alipoona wageni wameingia ndani ya nyumba, alienda akakaribia nyumba, akakaa hapo mlangoni akigojea kondoo achinjwe, na akawa anapasa sauti akisema, wageni wamefika, kondoo atachinjwa. Wageni walikaribishwa na wakawa wanazungumza, na walipokuwa wakizungumza wakasema ya kwamba wamekuja safari ya haraka na wana mambo mengine muhimu ambayo yanawagoja. Waliposema hivyo, ghafla mwenye boma akamkamata jogoo, halafu akasema, kwa sababu mna haraka, sitawachinjia kondoo, nitawachinjia huyu jogoo. Jogoo kusikia hivyo akapasa sauti akalia sana, naye kondoo akawa anashukuru. Badala ya kondoo kuchinjwa, jogoo akachinjwa. Nasi tunakaa tukitazamia kuja kwake Bwana Yesu, na kile ambacho kitafuata ni hukumu. Je, uko tayari? Ukiwa tayari, badala ya kuhukumiwa, wewe utaenda na Bwana Yesu na utakuwa na wakati wa kushangilia. Dalili zote za kurudi kwa Bwana Yesu zimeonekana. Kaa tayari, muamini Bwana Yesu na ukae ukieneza habari njema. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.